Kijigazeti hichi kinakwenda katika nchi mbalimbali, wanapopokea wakisoma wanatuma pesa. James anapokuja anachukua hiyo pesa, wanakwenda mpaka wakanunua mtambo wa kwanza wa uchapishaji ule kama mnavyojua. Katika hali hiyo siwezi kwenda kwa undani zaidi, ninataka muone jinsi ambavyo kazi ilikuwa ngumu, na wakaendelea, walikata tamaa, wakasema endelea, hii kazi itaendelea, itasonga mbele kama moto unavyowaka msituni. Kupitia kijigazeti cha Ukweli wa Leo kidogo hicho, ikaenda kikaandikwa kitabu cha Vita Kuu, baadaye kikaandikwa kitabu cha Pambano Kuu, baadaye vikaandikwa series ya testimonies, vitabu vikaendelea kuandikwa. Lakini si hivyo, katika mwanzo huo mdogo wakiendelea kumtegemea Mungu, kukawa na nyumba ya uchapishaji ndogo kabisa. Wakati huo ikaendelea ikaendelea. Hivi tunavyoongea, kanisa letu la Waadventista wa Sabato lina viwanda 60 vya uchapishaji. Mnasemaje?
Amen.
Ikiwepo na Ufunuo Publishing House ambayo tunaona lesoni zetu na vitabu vyetu baadhi vinachapishwa hapo. Nini ninachosema, ninakwenda kwa haraka. Idara ya uchapishaji inaratibu na kusimamia machapisho yaliyopitishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato, na hivyo wainjilisti wa vitabu wanabeba machapisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Hawaruhusiwi kubeba kitabu tofauti na machapisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato, na hivyo inaenda katika utaratibu maalum kupitia viwanda vyetu vinachapa. Vikisha chapa, kuna taasisi inaitwa HHES, Home Health Education Services. Ni taasisi ambayo inaratibu na kusimamia usambazaji wa vitabu, ikiwemo katika kiwanda chetu. Vinapochapwa inasafirisha kuwafikia washiriki na watu wasio washiriki mahali walipo. Lakini kuna kiwanda Syphilis, kuna kiwanda Staniblo, wote vyote hivi HHS ndio wanaosimamia kucoordinate na kusimamia vitabu hivyo mpaka vifikie mshiriki mahali alipo na yule ambaye si mshiriki. Nitakwenda kwa haraka. Idara ya uchapishaji kanisani, kanisa mahalia. Nipende kumuona kiongozi wa uchapishaji katika kanisa hili la UDOM West Social, kiongozi wa uchapishaji. Aha, mzee ananiambia anaumwa. Asante. Nitakwenda kwa haraka. Ni idara tuliyosema kwamba inahamasisha washiriki kusoma vitabu vya roho ya unabii na machapisho, lesoni, Biblia kwa mpango. Tunaona wakati fulani kiongozi wa shule ya Sabato anasimama kusema wangapi wamesoma Biblia kwa mpango, wangapi wamesoma roho ya unabii. Vitabu vyote vilivyoandikwa na Mama White ni vya roho ya unabii, na hivyo unaweza ukashindwa kunyosha mkono. Ulisoma kitabu cha Jipatie Amani Moyoni, ni roho ya unabii. Umesoma kitabu cha Kutayarisha Njia, ni roho ya unabii. Umesoma Pambano Kuu, ni roho ya unabii. Umesoma Kesha, ni roho ya unabii. Vyote vilivyoandikwa na Mama White, vitabu vya roho ya unabii. Kuhamasisha washiriki kuvisoma, lakini pia kutoa pesa, kununua na kwenda kugawa. Yaani kanisa, kwa mfano, kwa mwaka huu kitabu chetu cha utume ni Pambano Kuu. Mwaka jana ilikuwa Tumaini la Mwisho. Mwaka jana tulisambaza Tumaini la Mwisho. Mwaka huu ni Pambano Kuu, kitabu ambacho wengi wanaogopa kwamba kimetaja bayana hila za shetani, na hivyo tutakapokigawa kutakuwa na shida. Nikutie shime unayenisikiliza, tumekaribia nyumbani. Watu wote wanapaswa kuelezwa ukweli, na hivyo Pambano Kuu. Pambano Kuu, Ted Wilson, rais wa General Conference, alisimama mwaka jana akasema hichi kitabu kitasambazwa.
Amen.
Na hivyo kama kutatokea shida yoyote, mtu anashtakiwa, mimi niko tayari kusimama kutetea. Na hivyo amejitoa mhanga. Kama Ted Wilson amejitoa mhanga, mimi na wewe kwa nini tusijitoe mhanga kukibeba kitabu hiki? Uwe nacho cha kwako, lakini ununue kwa ajili ya rafiki jirani aweze kukipata. Kimetoa kila kitu, habari ya mambo ya kifo, habari ya mambo yote yako wazi. Hila za shetani zimewekwa bayana, na jinsi ambavyo analeta usingizi na hali ya kupuzia na kutokuona umuhimu wa kufanya kazi kwa haraka na kupeleka ujumbe. Sitasema sana, kipate kitabu hiki. Tunagawa washiriki wote na UDOM Mtaa wa UDOM una goli la vitabu 250. Kwa kweli ni goli dogo sana. Mwaka jana ilikuwa vitabu 1000 mtaa wa UDOM, lakini kwa sasa mtaa wote vitabu 250. Fikiria na wewe utachangia vitabu vingapi? Najua pasta atagawa kulingana na makanisa aliyo nayo, na hivyo jipange kununua cha kwako na cha jirani au rafiki yako, ukisome, atakapokuuliza swali ujibu. Lakini kuna goli la Jipatie Amani Moyoni, vitabu 70 kwa mtaa mzima. Nikafikiria nikasema, mbona goli hili ni dogo sana? Ninakwenda, tumeona kiongozi wa uchapishaji anahamasisha washiriki kusoma, kununua na kwenda kugawa, kupeleka vitabu maeneo ambayo hayajafikiwa na injili yetu. Kanisa linanunua, likishanunua mnapanga mnaenda kugawa. Lakini pia kiongozi huyu anahamasisha kanisa kila robo au kila baada, nadhani ni robo, kila robo kanisa liwe na kitabu gani cha roho ya unabii ambacho kitasomwa kwa ufasaha, washiriki wote wajue. Lakini atahamasisha kanisa kuwa na maktaba kwa ajili ya kununua vitabu vyote vya roho ya unabii viwepo katika maktaba ya kanisa, ambapo washiriki wetu wapya wanaobatizwa hivi sasa ni wageni, hawajui imani yetu, lakini hawajui habari ya mambo ya kiroho kwa undani. Wafike katika maktaba ya kanisa, waazime vitabu hivyo, waende wakasome, lakini warudishe. Watakapo imarika wananunua vya kwao. Lakini hata washiriki wengine ambao hawana uwezo wa kununua vitabu hivi waazime katika maktaba ya kanisa wakasome, kisha warudishe. Hiyo ni ngazi ya kanisa mahalia. Kuna ngazi ya kanda ambayo kwa Dodoma tuna kanda A na kanda B. Kanda A ni mimi Elizabeth Emmanuel, kanda B ni kiongozi wetu aliyetuhudumia huduma kuu. Baada ya hapo kuna ngazi ya conference au field. Katika field yetu ya CTF tulikuwa na Pastor Lisi. Amekuwa akija UDOM mara nyingi, lakini kwa sasa ameitwa kuwa manager wa shirika hili nililowaambia HHES kule Morogoro. Na sasa tunaye kiongozi wa uchapishaji mwingine ambaye tunamuita PD, Publishing Director wa CTF, ni Pastor Anna Muhoho. Kwa wale ambao wamekuwa Arusha, alikuwa wa Union miaka ya nyuma hapo, Publishing Director, lakini baadaye akaenda kuwa mkufunzi katika chuo chetu cha Arusha, na sasa ameitwa kuja kusimama kama mkurugenzi wa field yetu ya CTF. Ngazi ya Union tunaye Pastor John Robi Nyaibago. Yeye ndiye anayesimamia, anaratibu. Nitakwenda kwa haraka, mnisamee kama kutakuwa na swali hapo mwishoni, nadhani tutaruhusu kama watu wawili watatu hivi kuuliza. Nyaibago ndiye anasimamia Union, anaratibu mambo yote, ambapo tunaona taarifa kutoka kanisa mahalia zinakuja kwa kiongozi wa kanda, kiongozi wa kanda anapeleka kwa kiongozi wa field, kiongozi wa field anazipeleka union, na wa union anapeleka ECD division ambayo ni tawi la General Conference, ambapo kwa Union division, kwa division anaitwa Jonathan Bizirema, ndiye anayesimamia idara ya uchapishaji. Lakini General Conference yuko Emil Malone ndo anayeratibu. Taarifa yako wewe mwinjilisti wa vitabu kanisa la UDOM West Social, inayo kazi yote unayotenda ya mwezi inakwenda katika hatua hizo mpaka General Conference, ambapo wanaipata General Conference kwenye tarehe 5 ya kila mwezi. Lakini sisi tunaipata taarifa ya mwinjilisti kutoka makanisa mahalia tarehe 28, 29. Nitaje kwa haraka pia machapisho. Sasa tumesema washiriki wa kanisa tunakuja kuhamasisha na kutoa wito kwamba wajiunge na uinjilisti wa vitabu. Mwinjilisti wa vitabu ni mtendakazi wa kanisa. Atakuwa mtendakazi wa kanisa kama ifuatavyo. Tuna madaraja kwanza nadhani kama 4 au 5. Tuna daraja la kwanza, Tunaita cheti cha kwanza, ambaye anapojiunga tu anapewa miezi 3 kufanya kazi mfululizo. Nitakwenda kwa haraka. Kufanya kazi kwa mfululizo ikimaanisha kwamba huyu ni full time ninayeongea, ambaye tuna daraja la kwanza, tuna daraja la pili na daraja la tatu au cheti cha tatu. Daraja la kwanza anafanya kazi mfululizo miezi 3, kwenda nyumba kwa nyumba, kushuhudia, kuuza vitabu. Ataleta masaa 48 kwa wiki. Wale wana mahesabu mtaniambia, ambayo 48 ukizidisha mara wiki 4 unapata kitu kama 160 masaa yake ya mwezi mmoja. Lakini pia ataleta mauzo, anapewa kuuza vitabu vya 2,100,000 kwa mwaka jana, sasa imepanda na kwenda kwa haraka. Akifika goli hilo ataingia daraja la pili, ambalo daraja la pili sasa, hili la kwanza ni la kupita, hakuna kukaa hapo. Atakwenda daraja la pili ambalo atafanya kazi mfululizo, kuingia nyumba kwa nyumba. Huyu ni full time kwa masaa hayo niliyowaambia 48 kila wiki, anazidisha kwa mwezi, anazidisha kwa miezi 9. Masaa yake itakuwa 1,000 na kitu hivi masaa yake, lakini atauza mauzo ya shilingi 8,400,000. Amefikia hilo daraja. Huyu ndiye mtendakazi anayetambulika kuanzia daraja la pili, cheti cha pili, anatambulika na kanisa. Nitakwenda kusema akifika hapo kuna daraja la tatu ambalo anafanya kazi kwa miezi 10 kwa masaa hayo niliyowaambia, anauza vitabu vya 13,440,000. Akifika hapo na masaa yake na mwenendo wake ndani ya kanisa, kushirikiana na washiriki, kufanya kazi kwa uaminifu, vyote hivyo vinaangaliwa. Atakapofika hapo daraja la juu kabisa katika ngazi ya uinjilisti wa vitabu. Hili ni daraja katika kitabu hiki, lakini miongozo yote inasema huyu ni kazi yake ni kama mchungaji. Ataitwa wakati wowote kwenda kusimamia kazi mahali popote ambapo kanisa litaona anafaa na ana haki ya niende kwa haraka. Ana mzee utanisaidia, ninakwenda kufupisha sasa. Nilitaka washiriki wote wajue kazi hii inavyofanyika, na hivyo anapata haki zote anazopata mchungaji. Niishie hapo. Kuna kundi la pekee sana, kundi la wainjilisti wanafunzi, wanavyuo. Wanafunzi wanaitwa, Mama White anaeleza katika kitabu hiki cha wainjilisti kwamba wanapewa fursa vijana wetu walioko katika vyuo kujiunga na uinjilisti wa vitabu kama wanafunzi. Watafanya kazi wakati wa likizo, lakini watafanya kazi mahali walipo katika chuo husika, wakiwa na vitabu vyao katika mikoba. Muda watakapopata masaa machache wanayopata, atazungumza na rafiki yake ambaye si Mwadventista Msabato, lakini atauzia washiriki wa kanisa hilo analosali vitabu, lakini pia na wakufunzi wake anaweza kuwafikia, lakini kusaidia kanisa analosali, kushirikiana nao kupeleka vitabu, na wamtumie huyu mwinjilisti kununua machapisho ya kwenda kugawa. Na hivyo kiongozi wa uchapishaji awahamasishe na kuwasaidia hawa wainjilisti wanafunzi walioko hapa katika kanisa lenu ili watende kazi. Yeye anapata fursa wakati wa likizo, miezi 3 ile mnayofunga, yeye ana union inaandaa kituo ambacho hawa wote ambao wamejiunga na programu ya student canvassing kukaa katika eneo ambalo union imewatafutia nyumba ya kukaa, lakini union inaleta vitabu kulingana na maeneo hayo. Hivyo vitabu yeye ataandaa mkoba na kujitoa kuja kambini kukaa kwa miezi 3 wakati wa likizo. Akiingia nyumba kwa nyumba, wanaweka goli. Ukifikia goli utalipiwa scholarship ya ada ya chuo unachosoma. Ukifikia goli, goli lipo. Lakini pia utapata asilimia fulani kwenye hivyo vitabu unavyouza ya kwako, ya matumizi ya kwako, na asilimia fulani unatunziwa. Mwisho wa kumaliza programu hiyo unapewa, na ukiwa mshindi utapewa pia na hiyo scholarship. Ndivyo ilivyo, na hivyo tunawaalika usisite kuingia katika kazi hii unaifanya. Tunao, sina muda. Boazi amefanya akiwa hapa chuoni miaka 3 yote, Na amefanya hiyo programu imekuwa na manufaa sana. Lakini nilichokiona hapa ni kwamba vijana wote wanaojiunga na canvassing program katika kitabu hiki anasema hawatatulia, hata wakienda katika maeneo yao wataendelea kufanya kazi ya uinjilisti mahali ambapo hakuna kanisa. Kupitia uzoefu waliopitia, wataungana na watu ambao hawajui namna ya kuingia nyumba kwa nyumba kupeleka habari, lakini pia watakuwa viongozi wema wazuri waliojua namna ambavyo Mungu amewaita kutumika. Na hilo nimelishuhudia. Mimi nimekuwa hapa ni miaka 10, nimeenda Bugema nikashangaa, nikakuta wote waliokuwa wainjilisti wa vitabu sasa ni wachungaji wako wanasoma kule. Nikasema aha, kumbe ndio maana Mama White alisema vijana waitwe kufanya kazi. Hiyo ndio idara ya uchapishaji kwa ufupi. Niishie hapo ili nikaribishe kipindi kingine cha visemavyo vitabu kwa dakika 3 3 au 5, kisha tutakwenda na programu nyingine. Bwana awabariki.